Mkufunzi wa Harambee Stars Engin Firat ametaja kikosi chake cha mwisho cha wachezaji 24 kabla ya mechi mbili muhimu za kufuzu kwa kombe la bara Afrika dhidi ya Indomitable Lions ya Cameroon. Mechi ya kwanza itaonyeshwa moja kwa moja kesho kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC kuanzia saa 1 usiku. Wakati huo timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars ilitoka sare tasa dhidi ya Rwanda kwenye mashindano yanayoendelea eneo la CECAFA ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika katika uwanja wa KMC nchini Tanzania. David Odoyo wa Tusker FC, Boniface Muchiri wa Ulinzi Stars na Sydney Lokale wa FC Leopards ni miongoni mwa wachezaji waliochujwa kikosini. Kiungo wa Gor Mahia Austin Odhiambo atakosa mechi hiyo baada ya kujeruhiwa. Kikosi cha mwisho cha kocha Engin Firat kinajumuisha wachezaji saba pekee wanaocheza nyumbani, wakiwemo walinda lango Patrick Matasi wa Kenya Police na Brian Omondi wa Bandari. Gor Mahia inajivunia wachezaji wane kwenye kikosi hicho: Sylvester Owino, Alphonse Omija, Geoffrey Ochieng na Ronny Onyango, huku Crispin Erambo wa Tusker FC akikamilisha kikosi cha wachezaji wanaocheza nyumbani. Wachezaji muhimu Daniel Anyembe na Michael Olunga ambao walikosa mechi za mwezi Septemba. Wachezaji muhimu Daniel Anyembe na Michael Olunga ambao walikosa mechi za mwezi Septemba wamerejea timuni, huku Adam Wilson na Alfred Steven wote ambao walikosa mechi za awali wakishirikishwa timuni. Kenya inaongoza kundi J ikiwa na alama 4 sawa na Cameroon baada ya raundi mbili za mechi za kufuzu kwa kombe la bara Afrika. Kenya itachuana na Cameroon kesho katika uwanja wa Japoma kabla ya kuwa mwenyeji wa mabingwa hao mara tano wa bara Afrika nchini Uganda Jumatatu ijayo. Mechi zote mbili zitaonyeshwa kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC. Wakati wa huo, timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars ilitoka sare tasa dhidi ya Rwanda kwenye mashindano yanayoendelea eneo la CECAFA ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika katika uwanja wa KMC nchini Tanzania. Kenya ililazimika kutoka sare hiyo baada ya washambulizi wake kukosa nafasi nyingi za kufunga.
Imenuliwa pasi ndefu ile pale, yuko pale William Gita Mwangi tena. William anaingiza cross ya chini chini, inaunganishwa vibaya na Lawrence Sokot.
Kikosi hicho cha kocha Salim Babu kiliwashinda wenyeji Tanzania bao 2-1 kwenye mechi yake ya kwanza ya michuano hiyo ya kufuzu. Kenya imeorodheshwa kundini A pamoja na Tanzania, Sudan, Rwanda na Djibouti. Timu zitakazofuzu kwa fainali zitajikatia tiketi ya kushiriki kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2025 ambalo taifa andalizi bado halijatajwa. Kenya itakabiliana na Djibouti Jumapili hii kwenye mechi yake ya tatu kisha ikamilishe ratiba dhidi ya Sudan Oktoba 15.